Serikali bado iko karibu na sisi. Ni baadhi tu ya vijana ambao wao hawataki kufanya kazi, hawataki kujishughulisha kulima wala nini. Kwa hiyo ndio haya inatokea mtu anashawishiwa anafanya matukio sio mazuri. Sisi tuna utaratibu wetu, linapotokea tatizo kwetu, mfano labda kodi imeletwa kwa serikali, tuone tunailipa kwa namna gani. Kwa hiyo mama pia ametengeneza mfumo mzuri wa serikali na ni serikali na wananchi pamoja TRA, yani mambo ya kulipa kodi ya. Tunafuatwa, mlipa kodi anakufuata, mnazungumza, mnafanya jambo ambalo mnaliona hili jambo litakuwa halina madhara wala litakuwa halina kimya. Yani jumla, yani kwa kujumla mfanya biashara anaonewa huruma na serikali yetu. Kwa hiyo sisi tumekuja na tamko letu ambalo tumelitamka kwamba bodaboda wetu wa Tanga wasishiriki vitendo vya kihalifu na wala hawatoshiriki na wala hawatofanya hivyo vitu. Ni juzi tu kuna kikundi kilizuka ambacho kinatembea watu wa pikipiki kama 10 mpaka 15. Tunasema hawa ni waendesha pikipiki, sio bodaboda. Maana bodaboda ukitoka hapo nje kwenye kituo hawezi kwenda kufanya tukio la kwenda kupora simu ya shilingi 100,000 au 200,000. Yeye kwa mwezi anapata zaidi ya hizo. Kwa hiyo hawezi. Kwa hiyo bodaboda tuna utaratibu mzuri wa kufanya biashara zetu. Watu wajue kabisa na wananchi wajue wa Tanzania kwamba hawa wanaovamia si wafanya biashara, ni kikundi kimevaa sare za bodaboda. Kama vile mtu anavaa sare ya polisi akafanya uhalifu, kumbe sio polisi.
Hilo la mitandao, tukija kwenye tafakuri kweli, mitandao kama ikitumika vizuri inaweza ikajenga tabaka lenye amani nzuri katika jamii, lakini mitandao kama haijatumika vizuri inaweza kuhatarisha amani au kuleta taharuki. Kiukweli katika mitandao kuna baadhi ya watu ambao si wema wanaitumia mitandao katika kuchukua zile fikra za watu ambao hawatafasiri kwa haraka, hawatafasiri kwa kina madhara ya jambo au madhara ya lile jambo ambalo ameliona au amelisoma, naye akapita nalo moja kwa moja, mwisho wa siku likaenda kuleta amani ya nchi. Kwa hiyo kimasuala kimitandao kweli kuna baadhi ya maudhui yanakuja ndivyo sivyo, ambapo huenda yakaleta taharuki. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa bodaboda wilaya Tanga na mkoa tunasema kwamba ndugu zetu maafisa usafirishaji wawe makini kwenye eneo hilo la mtandao, kwa sababu kuna baadhi ya kama tulivyosema wasomi wazuri tu, lakini kuna maeneo au kuna vitu vinaitwa kuna kuedit au editing. Mtu anaweza kaedit jambo likaonekana kama ndilo, lakini jambo lile kumbe halina ukweli wowote. Kwa hiyo tunatakiwa hayo mambo yote tuyajue kwamba kwenye mitandao kuna ukweli na usio ukweli, lakini pia na sisi tujiongeze kutafasiri kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kama umeletewa jambo ambalo wewe una maslahi nalo kwa ajili ya mustakabali mzuri wa maisha yako, kuwa makini, tafakari, litumie lile jambo, lakini usiitumie negative, utumie positive, kwa maana yani usiitumie ikaleta taharuki. Isilete taharuki katika jamii, kwa sababu ikileta taharuki na maana hata ile kazi ambayo tunasema si ni kazi kama kazi nyingine utaikosa.
Wasikubali kushawishiwa na mtu yoyote kwa sababu ya visenti vidogo vidogo visivyo vikatoa, kwa sababu bodaboda tunapata pesa, japokuwa ndio hivyo, lakini tunapata Bodaboda tuna mikataba, bodaboda tunadaiwa mahesabu ya watu, hesabu za watu.
pesa.
Kwa hiyo tunaomba wasishawishike na mtu yoyote, na mtu yoyote. Bodaboda sisi tuna mafamilia, tunatoka vijijini kuja huku mjini kutafuta maisha. Mama zetu tumewaacha vijijini. Mama zetu hawa ukitoa shilingi 2000 ukimtumia kule unapata lazi moja nzuri sana.
Dua nyingi.
Dua nyingi mama. Sasa leo asikie mama mwanangu yuko kituo cha polisi kavunjwa mguu, mwanangu leo kakatwa kichwa, haiwezekani. Kwa tunachoomba bodaboda wetu wilaya ya Tanga mjini na mkoa, tusishawishi na mtu yote, tufanye kazi kwa amani, tulinde nchi yetu, tupendane. Ukimpakiza mtu umuelewi, tuomba tuwasiliane. Namba za viongozi ziko hewani, namba za jeshi la polisi ziko hewani. Mimi nashukuru Mungu, RPC wa Tanga safi sana, Hadi RPC wa Tanga tumpigie simu saa 8 ya usiku. Hadi ikifanya krrr tayari kashapokea. Yuko safi sana. Tunashukuru sana. Yule bwana katika sisi uongozi wetu wa bodaboda yuko vizuri, muda wote na saa yote ukimpigia simu RPC anapatikana.
Niwaombe ndugu zangu bodaboda, kama ni kero zao, sisi ndio chombo cha kuwasemea, tumewasemea na tunawasemea. Kama ni swala la kodi, tumesema na tumesikilizwa. Mfano leseni tuliwasemea alipokuja kamishna wa TRA mteule wa rais, tulilalamika na wametusikiliza. Kodi 65 65 zile ilikuwa kila bodaboda alipe, tulisema na tulisikilizwa. Kwa hiyo sioni sababu ya bodaboda kushawishika kufanya hali ya kuwa chombo chao cha kuwasemea kipo. Hiki ni chombo cha kuwasemea bodaboda. Kwa hiyo kero zao zote bodaboda wazilete ofisini, tutawasemea na tutasikilizwa, na naamini tunasikilizwa. Kwa hiyo niwaombe mwenye changamoto yoyote asishawishike na mwanasiasa yoyote, malalamiko yake yalete ofisi za bodaboda, sisi ndio chombo cha kuwasemea, tutawasemea na inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia, tukisema tunasikilizwa.